Katika hatua nyingine, Mwambela Info tumeamua kufunga safari katika wilaya ya Mkinga kuangazia miradi mbalimbali inayotekelezwa katika wilayani humo. Mradi wa maji ni miongoni mwa miradi ambayo imeanza kutekelezwa tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Mradi huu wa maji umetekelezwa katika wilaya ya Mkinga mpaka sasa. Kwa awamu ya kwanza vijiji 4 takriban vimeshakamilika na kwa awamu ya pili vijiji vipatavyo 4 vimeangaziwa. Engineer Michael Ndunguru ambaye ni meneja wa wakala wa usambazaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira UWASA kwa wilaya ya Mkinga anasema mradi huu kwa awamu ya kwanza umeshamalizika kwa vijiji 4 na kwa awamu ya pili utajikita katika vijiji vipatavyo 4.
Kwa ufuatiliaji wa rasilimali za maji kupitia taasisi ya TAWSEI ambayo imepewa hii kazi na ufadhili wa kutoka Foundation for Civil Society. Kimsingi katika wilaya ya Mkinga mradi huu wa ufuatiliaji wa rasilimali za maji umejikita katika vijiji 4 vya awamu ya pili baada ya kukamilisha hii shughuli pia katika vijiji 4 vya awamu ya kwanza. Mwaka huu mradi uliweza kuzinduliwa na Mwenge, kwa unatoa huduma kwa wananchi wenyewe. Mpaka sasa kinachotakiwa ni uhamasishaji tu, wananchi waweze kujitambua ili katika kuendesha ule mradi wao na mwisho wa siku mradi uweze kuwa endelevu. Isije ikawa kama kwenye vijiji vingine ambavyo miradi imekuwa ikisimamiwa vibaya. Hatutaki tufike huko. Ndio maana tumeona ni vema kupitia huu mradi wa PETS tuweze kufika katika kijiji cha Doda na kuweza kuunda kamati ya ufuatiliaji pale, waweze kuelimishwa, mambo yaweze kwenda vizuri.
Aidha, kwa upande wake Benedicta Choma ni mratibu wa mradi huu wa maji. Yeye akaeleza namna viongozi wa vijiji na serikali za mitaa watakavyoelimisha wananchi juu ya mradi huu na wananchi kutambua umuhimu.
Wana kwamba akiona bomba liko limekatika, akiona kwa nini sipati maji, basi yeye ni mmiliki katika jambo hilo. Kwa hiyo ni hakika kuchukua hatua na kuipazia sauti. Pia kwenye uwajibikaji, mwananchi wa kawaida atajua kwamba ni nini afanye nini aweze kuwajibika kwenye ngazi yake yeye na kwenye ngazi ya juu, kwamba anawajibika ili afanye nini na kwa manufaa ya nani. Tunaamini kabisa sababu tu katika vipaumbele vya kitaifa, moja katika nguzo ya 6 ni maji. Kwa tunaamini kabisa utekelezaji wa hatua hii ya mradi huu utamfikisha mwananchi kutambua, anaweza akajua ni jinsi gani ufuatiliaji rasilimali za umma na utaweza kumwezesha hatimaye na mwisho wa yote apate maji safi na salama.
Na hizi kamati za PETS kwa kweli zimetujengea sisi wananchi na kutuondoa hofu kwamba tunayo haki ya kuhoji miradi mbalimbali inayoendeshwa na serikali kwenye maeneo tunayoishi, ili kuhakikisha, kwa sababu hii miradi tunaletewa sisi na mwisho wa siku sisi ndio wenye hiyo miradi, ili iweze kuwa endelevu. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa mradi hatua iliyofikia kuongezewa hizi kata 4 watakuwa wamesogea. Kwa hivyo katika wilaya ya Mkinga kutakuwa na wananchi ambao idadi ya wananchi wenye kuelewa kwa ajili ya kufuatilia hizi rasilimali za umma watakuwa ni wengi. Kwa hivyo naamini kwamba wilaya yetu ya Mkinga itakwenda kupiga hatua.
Tushukuru serikali, yani tunashukuru serikali kwa jumuiya ya kijiji chote kwa kutuletea mradi wenye thamani ya pesa. Lakini kwa changamoto zilizokuwa nazo niseme, kwa maji tuko nayo, tukawekewa na sola, lakini kwa kipindi cha mvua sola zetu zinakuwa ni hafifu sana, hazipati mwanga. Ningeomba serikali au Mheshimiwa Rais Magufuli ukatusaidia na swala la umeme ili tupate umeme katika kijiji chetu na huu mradi huu tupate kuendesha vizuri, maana kama umeme utakuwepo katika kijiji, na imani tunaweza kuchukua maji hapa kupeleka kijiji jirani kwa kukuza mradi wetu, tunufaike kwa ajili ya maendeleo ya wanakijiji kwa ujumla.
Niweze kusema asante sana kwa kutufuatilia. Kumbuka tu waweza kusubscribe channel yetu, kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram, Facebook na WhatsApp kupitia nambari zinazopita hapo kwenye skrini yako. Katika YouTube andika Mwambela TV, waweza kutupata vizuri zaidi.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.